Hili pango lina urefu wa mita 2459 kwa sehemu tulizopita zilizokuwa kavu, lakini sehemu zilizokuwa na maji hatukuzipima, zaidi ya kilomita 4. Mapango haya ni miongoni mwa mapango ambayo yametumika na Wamatumbi katika kujificha vita vya Majimaji mwaka 1905 1907. Hili linaitwa ni pango la Namaingo, lipo katika kijiji cha Mtondo wa Kimwaga. Pango hili na milango yake zaidi ya 4. Kuna Chingia kwa upande wa mashariki, nao lina ukumbi kama mita 50. Kuna Kibambo liko upande wa magharibi, kuna Namaingo kavu liko kule juu. Humu waliishi watoto na wale wazee wasiokuwa na uwezo kipindi cha vita vya Majimaji, wakati watu kwenye uwanja wa mapambano. Hii ni moja ya vivutio vya utalii. Pango hili tumelifanyia utafiti na kikosi cha wataalamu kutoka Ujerumani Magharibi na Italy mwaka 1995 na mwaka 2000. Nafikiri mazingira pango hili mmeliona linakabiliwa na kukosa matunzo. Pili, hili pango halijapata hati miliki. Kwa hiyo watu wanalima paka kwenye milango ya mapango. Tuwe na tahadhari. Kina cha pango hili miaka 15 au 20 iliyopita hakikuwa hivi. Sasa hivi kinapungua kutokana na udongo unaotoka juu ya milima kuja kuingia huko. Ilibidi hapa mahala kwa upande wa magharibi huko kunakotoka maji kuwe msitu. Aliwahi kuja waziri wa maliasili na utalii kwenye pango lingine linaloitwa Nang'oma tarehe 15 mwezi wa 9 mwaka 2001. Kero hii tulimwambia huyo mheshimiwa Zakia Meghji na alisema itatatuliwa, lakini tunashangaa mpaka leo swala hili halijatekelezwa. Kikubwa ni uhifadhi. Tusipohifadhi, hata mimi niliyejitolea nakuwa kazi bure niliyoifanya. Kwa hiyo najisikia uchungu sana. Mimi wito wangu kwanza, kabla hawajawekeza, serikali wawekee hati miliki, iwe rasilimali ya serikali. Alafu anapokuja kuwekeza mtu tunakuja kula naye mkataba. Lakini mahala pakiwa open tu, anaweza akaweka bikoni yake huko akasema haya mapango yangu, au mwenye shamba akaamua kuweka bikoni hapa, wakati ni rasilimali ya taifa. Haya mapango ya kuchimba mtu haya ni natural. Kwa hiyo inatakiwa irudishwe hadhi yake ya msitu. Hata tunamleta nani mwekezaji, pawe na hali halisi kwanza ya msitu, uoto asili. Hawezi kuja kuwekeza mtu bila kumvuta, kupendeza kitu chenyewe. Maeneo haya yalikuwa yanatumika zamani kwa tambiko kama kuna kuwa na shida ya mvua. Tukitoka hapa hatuwezi kufika huko juu, mvua ilikuwa inanyesha kwenye miaka 15 iliyopita, lakini msitu umelimwa na baadhi ya mila wazee wenyewe walikuwa wanatambika hawapo. Mzimu kwenye mapango haya wa kumdhuru mtu hakuna, kwa sababu Wamatumbi wenyewe waliyatumia wakati wa vita. Isitoshe, wakazi wa kijiji hiki kina shida ya maji. Huku mlikoogopa kuingia huko ndiko anakochota kina mama maji kuanzia mwezi Agosti, Septemba mpaka Oktoba. Wanapitia hapa hapa mlipoingia. Maji yaliyotoka na mito yameweka mabwawa huko ndani. Na sasa mimi naweza nikaita majani maji hatarishi, sababu huko kwenye milima watu wanapuliza dawa za Roundup kwa ajili ya kuua magugu. Alafu inakuja mvua inachukua yale maji inakuja kuingia humu, watu wanakunywa. Bado kuna mlango wake wa huko mbele kuna kisima cha kudumu kikubwa kinaitwa Kiangambembe. Karibuni kijiji chote kina watu 3000 maji wanachukua hapo. Kwa hiyo maafisa wa kilimo na watu wa mazingira ilifaa tuje tulifanyie kazi hili jambo kwa utulivu, usalama wa watu katika kupata maji na kuyaokoa mapango yenyewe, kwa sababu ni sehemu ya kivutio cha utalii.
Mwanangu naomba nitandike.
Mbona waoga sana?
Eh?
Kuna vyumba sasa huko.
Sasa ndio hapo tulitaka tuone.
Naiomba serikali ije kuweka hati miliki haya mapango, ili wenye mamlaka, watendaji wa vijiji wawe wanasema kwamba wewe unayelima hapa umevuka mpaka. Lakini panapokuwa pamekaa tu hivi hivi, mtu analima, anapanda minazi yake, baadaye mtakuja kumwambia umepanda kwenye hifadhi ya mapango. Kama unavyolalamika watu wa barabara Kipatimu njia 4, hapakuwa na beacon ya kusema kwamba hapa ndo mwisho wa barabara.